Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Fayaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-majid ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idh akhadhna mithaqa bani Israila la ta'buduna illa Allaha wa bil walidayni ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna wa aqimu ssalata wa atu zakata thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Maashira almuslimin alkiram, tukikutana tena kwa mara nyingine katika faradhi hii ya juma baada ya majuma kadhaa kukosekana kwa dhurufu hizi au zingine, lakini alhamdulillah Mola ametuafikia leo kuwa pamoja, na Mola ajalie haya ambayo kwamba tutayasema iwe fi mizani hasanatina yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika uumbaji wake viumbe kadha kadha ambavyo kwamba amewaumba, wakiwemo wanadamu, majini, wanyama wa baharini, wanyama wa porini, wanyama ambao kwamba tuishi nao. Kila jamii Mola Subhanahu wa Ta'ala amewajalia tabia ambazo kwamba pangine wengine hawana. Kuna tabia ambazo kwamba katika maumbile mathalani ya mwanadamu, tabia kama hizo lazima awe nazo, na asipokuwa nazo huwa ametoka katika daira ya tabia za kibinadamu akaenda katika tabia zingine. Vile vile mnyama, na huenda mnyama kama yule akafanya tabia ambazo kwamba zikamtoa kwenye tabia zake zikaingia katika tabia zingine. Na yote haya Mola Subhanahu wa Ta'ala ameelezea ndani ya Al-Qur'anul Karim. Mwanadamu Mola Subhanahu wa Ta'ala amemjalia tabia ambazo kwamba mnyama hana, na ikawa pindi akiwa na tabia kama zile, ikawa ndo pale ikawa afadhali mnyama kumliko yeye. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika kuwasifu watu ambao kwamba si wazuri, lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Kisha mwisho akatuambia ulaika kal an'ami, hao ni kama wanyama. Kwa sababu moyo, Mola Subhanahu wa Ta'ala amekupatia moyo ili moyo kama ule upime vitu fulani. Amekujalia akili, mnyama hana akili. Sasa ukafanya vitendo ambavyo kwamba vikakutoa katika daira ya ubinadamu, ndio ulaika kal an'ami bal hum adall. Na vile vile mnyama, msome mbwa. Mbwa sote twajua ni najasatun mughalladha, najisi mzito, ambaye kwamba pindi akikuramba, sheria yatwambia mahala alipokuramba lazima upaoshe mara saba, tena ihdahunna biturabin, moja ya mara saba ile ni kwa mchanga. Lakini mwangalie mbwa kama huyu, pindi anapotoka katika ule umbile lake, Mola Subhanahu wa Ta'ala akamtia katika kundi fulani. Wa min aljawarihi mukallabin tuallimunahunna mimma allamakumullah fakulu mimma amsakna lakum. Sasa angalia mbwa ambaye kwamba najisi yake ni mughalladha, kwa kuwa ni alkalbu almuallam, amekuwa na tabia fulani, basi fakulu mimma amsakna lakum, Kuleni vile ambavyo kwamba atawashikia. Sasa ni tabia ambayo kwamba si ya mbwa, lakini amejivisha mambo fulani ikamtoa katika tabia yake, ikawa mbwa kama yule badala ya kutukanika ikawa husifiwa. Na vile vile mwanadamu, Mola Subhanahu wa Ta'ala amemjalia tabai fulani, pindi asipokuwa nazo tabia kama zile huwa ni mwenye kutukanika. Katika tabia ambazo kwamba anazo mwanadamu ni hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan, ni ile aya ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika surati Ar-Rahman kwamba hal jazaa'ul ihsan, hayakuwa malipo ya wema illa al-ihsan, isipokuwa ni kulipwa wema. Mwanadamu tabia yake ni lazima akifanyiwa wema na yeye aulipe wema kama ule. Antuhsina man ahsana ilaik, ni umfanyie ihsani yule ambaye kwamba amekufanyia ihsan. Ndo Mtume sallallahu alayhi wasallam akatwambia, man sanaa ilaykum ma'rufan fakafiuh, kwa sababu ndiyo tabia ya mwanadamu. Mtu akikufanyia wema mlipe wema kama ule. Fa in lam tajidu ma tukafiunahu fad'u lahu, pindi kama hamukupata kumtosheleza kumlipa wema kama ule, basi fad'u lahu, muombee mtu kama yule. Ndiyo tabia ya mwanadamu. Twazungumzia haya na mukaddima kama hunu, twazungumzia au twataka kuzungumzia ihsanul walad liwalidihi, ihsani ya mtoto kwa mzazi wake. Mzazi amefanya wema, itoshe ile kukubeba matumboni, akakubeba kwa dhiki zote mpaka akakuzaa. Tujalie baada ya kukuzaa tu akakutupa akakuacha ukalelewa na watu wengine, lakini hakushindwa mama kama yule kukutoa ndani ya matumbo. Hakushindwa mama kama yule pindi mimba ni mwezi mmoja ashajua ana mimba, akaenda akaitoa mimba kama yule, mimba kama ile, akawa radhi akakubeba miezi 9. Huwa ni ihsani tosha. Kaif iwe baada ya kukuzaa akakuwea, akakusomesha, akakufanyia kila namna ya kite, watakiwa umlipe vipi mzazi kama huyu? Kwa hiyo pindi mwanadamu, kwa mukaddima ambao kwamba tumeuelezea, akitoka katika daira ya ihsan, ya kumfanyia ihsani mzazi wake, basi huwa ni mnyama tena, bal hum adall, bali huwa amezidi kabisa, kwa sababu hakuna mtu ambaye kwamba amekufanyia ihsani zaidi ya mzazi wako. Hakuna, hakuna aliyokufanyia ihsan zaidi ya mzazi wako, hakuna. Sasa kama ni kulipwa ihsan, basi zaidi na zaidi atakiwa mwenye kulipwa ni mzazi na mwenye kumlipa ni huyu mtoto wake. Twazungumzia haya kwa ulimwengu ambao kwamba tuishi nao leo. Hakuna thamani ya wazazi, hatuwathamini wazazi, hatuwakadiri wazazi. Wazazi tumeishia kuweka kwenye mastatus tu. Alhamdulillah, wewe kila ukifungua status hautokosa status mtu ameweka jannatu dunya li ummi au ya ummi, pepo ya dunia ni mamangu, na kupenda mamangu, niko radhi kufanya lolote kwa mamangu. Lakini pengine huyo huyo anayeweka anayeposti vitu kama hivyo, hakuna mbaya kama yeye. Kun sadiqan, kuwa mkweli. Jannatu dunya ya ummi, wewe ndiyo pepo ya dunia yangu mamangu. Waichukuliaje pepo kama hini? Waishi nayo vipi pepo kama hini? Waishi nayo vipi? Kun sadiqan, pindi ukisema mama yako ni pepo yako, basi fanya kila namna la kumridhi, fanya kila namna la kumridhi mamako ili ndiyo uipate pepo kama ile. Lakini twapost, twaweka kwenye mitandao ya kijamii, yaonekana kwamba hakuna wema kwa wazazi kama wewe, lakini kumbe hakuna muovu kwa mzazi wake kama wewe.
Mola Subhanahu wa Ta'ala ametukataza kumwambia mzazi neno uffin. Uffin, neno harufu mbili tu, ile kumwambia mzazi wako Mola Subhanahu wa Ta'ala ametukataza. Leo ni wangapi ambao kwamba twasimama kujibizana na wazazi wetu, twasimama kuwa tayari kwa lolote na mzazi wetu? Ni wangapi ambao kwamba tuko namna hiyo? Maashira almuslimin, tuangalie mitume salawatullahi alaihim ajma'in, pindi Mola Subhanahu wa Ta'ala anavyowaelezea ndani ya Al-Qur'anul Karim. Msome Nabiyullahi Isa alayhi salam, pindi yajielezea kwamba inni abdullahi wa atani alkitaba wa ja'alani nabiyan, endelea kujieleza kwamba yeye ni nani katika sifa ambazo kwamba yuwajieleza nazo, asema wabarran biwalidayhi wabarran biwalidati walam yaj'alni jabbaran shaqiya. Wabarran biwalidati, na katika mambo ambayo kwamba niko nayo mimi ni mwema kwa mzazi wangu, ni mwema kwa nana Maryam ambaye kwamba nana Maryam ndiyo mamake. Wabarran biwalidati, ni mwema mimi kwa mzazi wangu. Walam yaj'alni jabbaran shaqiya, Mola hakunijalia mimi ni jabari na muovu. Huyu ni Sayyiduna Isa alayhi salam. Msome Yahya ibni Zakaria, Mola Subhanahu wa Ta'ala jinsi anavyomsifu yula wazazi wake. Wabarran biwalidayhi walam yakun jabbaran asiya. Na Yahya ibni Zakaria alikuwa ni mwema kwa wazazi wake, wala hakuwa ni muovu, wala hakuwa ni mwenye kuwaasi wazazi wake. Huyu ni Yahya alayhi salam. Msome Ismail ibni Ibrahim, Ismail ambaye kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala alimpatia mtihani yeye na babake, pindi babake alipomwambia ya bunai inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara. Ya bunai, mwanangu kipendi, inni ara fil manami anni adhbahuk, mimi nimeona usingizini kwamba nakuchinja. Fanzur madha tara, angalia mwanangu, wasemaje yu la ndoto kama hili. Kijana kwa kuwa ni barran biwalidayhi, kijana ni mwema kwa mzazi wake, kijana ana kila sampuli ya sifa mzuri kwa mzazi wake, hakuona jibu la kumwambia isipokuwa ya abati if'al ma tu'mar. Qal ya abati if'al ma tu'mar, fanya lile umezoamrishwa. Hakumwambia ya bunayya inni ara fil manami na kupa peremende. Hakumwambia kwa hakuota kwamba yuampa peremende mpaka amwambie if'al ma tu'mar. Aliota kwamba yuachinjwa, na jawabu la mtoto analolitoa kwa mzazi wake, bimaana yuko radhi na kila ambalo kwamba ameliamua mzazi wake. Ya abati if'al ma tu'mar, fanya lile umezoamrishwa. Satajiduni insha Allahu minas sabirin. Hawa ni mitume salawatullahi alayhim ajma'in. Msome Nabiyullahi Ibrahim, pindi babake ni kafiri, babake tena ni katika min abadatil asnami, wale wakubwa. Tarikhi yatuambia Azar alikuwa ndiyo akiwachonga wale masanamu, yeye ndo alikuwa akiwaangalia masanamu kama wale, na ndiyo babake Nabiyullahi Ibrahim. Lakini angalia lugha anazozitumia Ibrahim kuongea na babake, angalia zile alfadh ambazo kwamba yuwatumia Ibrahim kumlingania babake. Hakumwendea kiukali, yule ni babake, potelea mbali yuabudu masanamu, potelea mbali ana mambo kadhaa, lakini ile tu kuwa ni babake, amwambia ya abati. Angalia lugha anayoitumia, ya abati lima ta'budu ma la yasma wala yubsir wala yughni anka shay'a, mboni waabudu vitu ambavyo kwamba havisikii wala havioni. Angalia lugha ya abati. Kuna tofauti kilugha, wasomi wa nahwu na wasomi wa wafuatiliaji wa kawaid, kuna tofauti kusema ya abati, ya abah, ya abi, kuna tofauti.
Ya abati huwa ina sampuli fulani ya kite kikubwa sana. Ya abati, e babangu kipenzi, lima ta'budu ma la yasma wala yubsir wala yughni anka shay'a. Ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tik fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Ya abati lima ta'budu ash-shaytan inna ash-shaytana kana lirrahmani asiya. Ya abati inni akhafu an yamassaka adhabun min ar-rahman fatakuna lish-shaytani waliya. Amlingania mara nne kwa jina, kwa kumwita ya abati. Alikuwa yatosha ile mara ya kwanza ya abati, kisha ashuke tuna wadhi, lakini kila akimuita, kila akimlingania humwambia ya abati, akamwambia atakalo, kisha humuita tena ya abati. Tuchukulie na sisi jinsi tunavyowaita wazazi wetu. Leo mzazi yuaitwa Buda. Buda. Kwa nini umuite Buda? Kwa nini usimuite lugha ambayo kwamba atasikia raha? Na pengine Buda kama hini hatumuiti face to face ili kuonesha kwamba si lugha mzuri. Tutapindi kama mtu uko na rafiki yake, Buda anipigia simu aniita, au dingi anipigia simu aniita, au mnoko anipigia simu yuaniita. Kila lugha mbaya twaitumia kuwaita wazazi wetu. Lakini mwangalie Nabiyullahi Ibrahim pindi anapomlingania babake, wakati babake ni kafiri, kafiri mmoja kwa moja, ni katika min abadatil asnam, lakini angalia lugha ambazo kwamba yuwazitumia Nabiyullahi Ibrahim. Hivi ndivyo walivyokuwa mitumi kwa wazazi wao. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume wazazi wake washakufa, asema nimetaka ruhusa kwenda kuwatakia msamaha wazazi wangu. Wazazi wake wamekufa, lakini bado ana kitenao, yuwatamani kama wangelikuwepo, yuwatamani kama wangelikuwepo wazazi wake. Akaenda kwenye kaburi la wazazi wake. Tarikhi yatuambia, hadithi yatuambia, fabaka wa abaka man haulahu, Mtume akalia, wa abaka man haulahu, na akawaliza wale ambao kwamba wako pambizoni mwake. Fastadhana rabbahu an yastaghfira li abihi falam yu'dhan lahu, akamtaka ruhusa Mola kwamba amtakie msamaha babake. Mola subhanahu wa ta'ala hakumruhusu. Kwa nini? Hapa watu wametokana na tija kwamba wazazi wake mtume wako motoni, waliyadhu billahi min dhalik. Ayarda Rasulullah sallallahu alayhi wasallam huwa fil janna wa abawayhi fin nar wa huma lam yudrika an-nubuwa. Mtume ataridhia kweli wazazi wake wako motoni, yeye yuko peponi, wakati wazazi kama wale hawakupata utumi? Lakini ni maudhui mapana, na insha Allahu taala tutakuja tutayazungumzia masala kama haya. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na kiti kwa wazazi wake na mitumi wote. Wasome masahaba ridwanullahi taala alayhim ajmain. Katika mambo ambayo kwamba yuwashukuru nayo Abu Bakar ni ile aya, rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa aslih li fi dhurriyyati. Amshukuru Mola subhanahu wa ta'ala kwamba wazazi wake wamekuwa ni Waislamu. Kisha akamwomba Mola subhanahu wa ta'ala amtengenezee wazazi wake, na Abu Bakar wazazi wake wameupata Uislamu na wameslimu, na watoto wake wote Sayyiduna Abu Bakar walikuwa ndani ya Uislamu na Uislamu wao ulikuwa ni mzuri. Ni shukrani ambazo kwamba na ni fadhila ambazo kwamba yuwazitoa Sayyiduna Abu Bakar kwa wazazi wao. Maashara almuslimin, maudhui haya ni marefu, lakini tujiangalie sisi. Tumezungumzia mitumi, tumezungumzia masahaba, na alikuwa kuna peji ya salafu na salihi walikuwaje kwa wazazi wao. Lakini kwa dakika hizi chache, hebu tujiangalie na sisi tuko vipi kwa wazazi wetu. Bali linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja yuwajijua yuko vipi kwa mzazi wako. Hebu jifikirie, mimi naishi vipi na wazazi wangu? Hautojua thamani ya mzazi wako mpaka ile siku amekuondokea.
Pale ndo utajua mzazi ni mtu gani. Pale ndo utajua mzazi alikuwa na cheo gani kwako wewe. Leo maashara almuslimin, ni wazee wangapi wako katika majumba ya wazee? Kuna majumba ya wazee ambao kwamba mzee akishafikia umri fulani huwa baba hataki udhia, huenda akampeleka lile jumba la wazee aketi huko, akifa nipigieni simu. Yeye hutuma pesa tu kwa mwezi au kama ni kwa wiki. Ni wangapi ambao kwamba wazazi wetu leo wako huko? Ni wangapi ambao kwamba mababu zetu leo wako huko? Twasubiri tupigiwe simu kwamba wamekufa, kisha twende pale tuwalie nini, babangu amekufa. Babako amekufa hata umwangalii. Baba amezaa watoto 10 na wote amewalea, yuradhi asile yeye ili wewe mtoto ule, lakini watoto 10 kama hawa washindwa kumwangalia mzazi mmoja. Ni wangapi ambao kwamba leo tuko namna hiyo? Ni wangapi ambao kwamba leo wazazi wetu hatuwathamini? Imekuwa tuwamthamini mke kumliko mzazi. Nini? Una mahaba sana na mke wako, unakitesana na mke wako, mmempata kwa tabu, mimi huyu alikuwa hanitaki, nikatumia mistari yote ili kumpata, kwa hiyo sitaki kumpoteza. Mke akwambia babako mimi simtaki kumwona ndani ya nyumba, na wewe kama mtoto uradhi kumridhisha mke wako na kumtoa babako. Ni wangapi leo tuko namna hii? Ni wangapi leo twaishi na wazazi wetu namna hii? Wazazi ambao kwamba wametulea bikulli rahmatin, kwa kila sampuli ya rahma. Lakini maashira almuslimin, kuna nukta fulani lazima tuiseme. Kuna matatizo mengine ambayo kwamba twayasababisha ni sisi wenyewe wazazi. Mzazi iwe mtoto akishafikia miaka 3 hata kunena hajajua vizuri, iwe mtoto kutwa yeye itakuwa yupo skuli, akirejea ni jioni, wewe ukirejea ni jioni, pengine akirejea yeye amechoka na wewe umechoka, hata hakuna nafasi ya kuketi kuzungumza na watoto. Lakini haya tutakuja tutayazungumzia katika masala ya tarbia. Tunayozungumzia na tunayoyaelezea zaidi ni wema kwa watoto kwa wazazi wao. Kisha ufahamu kama tadinu tudan, jinsi unavyoishi na mzazi wako ndivyo ambavyo kwamba watoto wako watakuja kuishi na wewe. Hivi wewe kwani hutozeeka? Hutozaa wewe? Hutokuwa na wana? Jinsi unavyowadharau wazazi wako ndivyo watoto wako watakuja kukudharau. Ni kama yule bwana mmoja alimchukua mtoto wake, ana babake ndani ya nyumba, akamchukua mtoto wake akamwambia, mwanangu, hebu twende sokoni. Walipokwenda mpaka sokoni, wakataka kununua sanduku. Sanduku la nini? Mtoto amuuliza babake, baba, hili sanduku la nini? Akamwambia, mwanangu, hili sanduku tataka tukaende kamtie babu yako dhiki, mtu mzima saa zote udhia tu ndani ya nyumba, tutaka tumtie ndani ya sanduku, akifa tukamzike, hataki udhia. Akaambia, baba, basi mimi kwa nini tusinunue sanduku la chuma? Kwa nini mwanangu? Kwa sababu siwepo utazeeka, ili na wewe ukiwa mzee tukutie hapa hapo ulipomtia babako, hapa hapo ulipomtia babu, na sisi tukutie. Ukinunua la mbao litaharibika. Baba akatia akili, kama tadinu tudan. Ishi utakavyoishi na wazazi wako, ishi vibaya utakavyoishi na wazazi wako, lakini na wewe utakuja kulipwa. Malipo ni hapa hapa duniani. Waswahili watuambia akhira ni hisabu tu, akhira ni hisabu, kulipana ni hapa hapa duniani. Yeye amezaa, wewe ukamfanyia hivyo, na wewe utakuja utazaa, utafanyiwa zaidi ya ulivyomfanyia mzazi wako. Ishi na mzazi wako, ishi na mzazi wako ndani ya nyumba. Usiketi wewe starehe, wewe na mke wako na watoto wako, kisha wamuata mzazi, mama baba, yuaishi peke yake. Yule ni mtu mzima, hufikia mahala ikawa sasa ni wakuhudumikiwa kama anavyohudumikiwa mwana. Thumma radadnahu asfala safilin. Mtu huenda katika marhala tufula ikawa ni wa kuangaliwa, ni wa kubebwa, ni wa kufanyiwa kila jambo, kisha akaja hujifanyia mwenyewe, kisha huregea ikawa ni wa kufanyiwa vile vile kama alivyokuwa akifanyiwa. Kwa hiyo Kipindi kama hichi huwa mzazi wamuhitajia sana mtoto, na ndiyo ile aya Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba wa imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma, pindi wanapofikia ni wazee na filhali wapo kwako. Kwa pindi wanapokuwa wazee ndiyo watakiwa uwashike wazazi wako, usimwache babako mamako kufa katika jumba la wazee, ni makosa. Na if'al ma shi'ta kama tadinu tudan, fanya unavyotaka lakini jinsi unavyofanya na wewe utafanyiwa. Mola Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.